Bana, hii ni Prison Break Season 5 na hii ni episodi yake ya 5. Tunaendelea na kitasa chetu. Tumeweza kuona katika episodi iliyoweza kupita ya kwamba Michael pamoja na timu yake wamefanikiwa kutoroka gerezani, na hapa alikuwa anafanya harakati za kuweza kutoroka katika nchi hii ya Yemen ambayo kwa sasa ilikuwa ipo chini ya magaidi. Lakini pia Michael pamoja na kundi lake wameweza kufanya kosa la kuweza kumuua mtaalamu wetu Rama, jambo ambalo limepelekea watu hawa kuweza kuwindwa kwa udi na uvumba ndani ya nchi hii ya Yemen. Lakini pia tumeweza kuangalia katika nchi ya Marekani kwa upande wa Bibi Sarah, baada ya kuweza kumpa kazi mtaalamu wetu Bagwell ya kwenda kumfuatilia Kellerman, T-Bag alifanikiwa kwenda kuwaona wale wauaji wakionana na mtaalamu wetu Jacob ambaye alikuwa ni mume wa sasa wa Bibi Sarah. E bwana, kiufupi mambo alikuwa ni ya moto, si mchezo. Ni kipi kitaendelea? Majibu yote tutayapata katika episodi hii ya 5. Na hapa kitasa kinaanzia Marekani kwa Bibi Sarah, kipindi ambacho alikuwa anapiga simu anaongea na mumewe Jacob. Hapa anafika mtaalamu wetu T-Bag na kuweza kumpatia ile habari, lakini pia kuweza kumuonyesha ushahidi wa picha. Jambo hili liliweza kumshtua Bibi Sarah, hivyo akaamua kuondoka hii sehemu mbio kumwahi mwanae. Tukirudi Yemen kwa mtaalamu wetu Michael pamoja na kikundi chake, e bwana, hawa wananchi walikuwa wanatafutwa kila pande ya huu mji, lakini hata kwa upande wa magaidi hapa akaweza kuweka daunono kwa mtu yoyote ambaye atafanikisha ukamatwaji wa hawa waungwana. E bwana, lakini upande wa Michael pamoja na wenzake ilikuwa ni kamata mchinje, yani hapa ilikuwa ni mbio mbio kijeshi. Safari yao iliwapeleka mpaka katika chemba moja, ambapo baada ya kuweza kufika hapa Lincoln aliweza kumchukua Michael na kwenda kumfungia katika chumba kimoja, ambapo humu akaanza kumhoji na kumuuliza ni kipi kilichoweza kutokea mpaka akaweza kufeki kifo chake, lakini pia akafungiwa katika gereza la Ugejia nchini Yemen. E bwana, hapa Michael akaanza kumwambia mtaalamu wetu Lincoln ya kwamba baada ya mambo yote kuweza kuisha kama jinsi tulivyoweza kuona katika season 4, alifuatwa na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Pusaido. Mwamba huyu aliweza kumwambia ya kwamba akihitaji yeye pamoja na familia yake waweze kubaki kuwa huru, anahitajika aweze kumfanyia kazi moja ya kuweza kwenda kuwatorosha magaidi katika magereza mbalimbali duniani, sababu yeye huyu mwamba alikuwa kaandaa programu yake asili ambayo alikuwa anahitaji kuweza kuifanyia kazi. Michael aliweza kukataa, lakini Pusaido aliweza kumshambulia Bibi Sarah. Kitu hiki kikamfanya mtaalamu wetu Michael aweze kukubali kufanya kazi chini ya Pusaido ili aweze kusaidia maisha ya Bibi Sarah, lakini pia maisha ya mtaalamu wetu Lincoln, bila kumsahau mtoto wake MJ. Hivyo kwa ufupi, mtaalamu wetu Michael alikubali kufanya kazi na Pusaido ili aweze kusaidia maisha ya mtaalamu wetu Lincoln pamoja na Bibi Sarah. Tukirudi airport ya bwana, watu walikuwa wamefurikwa wakihitaji kuondoka katika hili eneo, bila kumsahau Sinoti pamoja na bibie Sheba akiwa pamoja na familia yake. E bwana, wakiwa hapa, mtaalamu wetu Sinoti alifanikiwa kumuona pilot mmoja akiingia ndani ya airport kwa kutumia mlango wa dharura. Sinoti aliamua kuweza kumfuata huyu mwamba na hapa akaenda kumpatia kazi akwenda kuirusha ndege moja ambayo ilikuwa gereji ili waweze kuondoka ndani ya taifa hili la Yemen, yeye pamoja na familia bibie Sheba. Lakini pia hapa walikuwa wanamsubiri mtaalamu wetu Michael pamoja na mwamba Lincoln. E bwana, tukirudi katika taifa la Marekani, bibie Sarah aliweza kufika mpaka sehemu ambapo alipokuwa mtoto wake. Hapa akaweza kumchukua mkuku mkuku, lakini kipindi ambacho alikuwa anatoka Jacob aliweza kufika hapa, na ndipo bibie Sarah akaweza kumuonyesha zile picha na akamwambia kwamba kumbe yeye anafanya kazi ya kwenda kuonana na wauaji. Lakini huyu mwamba bwana, baada ya kuweza kuziona zile picha alianza kujitetea kwa bibie huyu na kumwambia ya kwamba nilikuwa nimechoshwa na wasiwasi ambao ulikuwa unaendelea katika maisha yetu, hivyo hapa niliamua kwenda kwa mtaalamu mmoja wa kompyuta aliyekuwa anajulikana kwa jina la Nelson, ambaye huyu aliweza kunisaidia kupata namba za hawa wauaji, ndipo nikaenda kuonana nao na kuweza kuweka mambo sawa. Bwana, ni nani ambaye anaweza akakubali uongo kama huu? Hivi muuaji unaweza ukapata details zake kizembe kama hivi? Anyway, lakini bibi Sarah naye hakuweza kukubaliana na hizi swaga, hivyo hapa akaamua kuweza kuondoka hili eneo mkuku mkuku. Bwana, tukirudi Yemen, hapa mtaalamu wetu Michael pamoja na kikundi chake, safari iliwapeleka mpaka katika kituo kimoja cha treni, na baada ya kuweza kufika hapa bwana, sehemu hii kulikuwa kuna ulinzi mkali kutoka kwa magaidi. Lincoln akajaribu kuweza kumshawishi mtaalamu wetu Michael aweze kuelekea airport, lakini Michael alionekana kuwa mbishi, akiamini kabisa mipango yake inaweza ikafanya kazi. Bwana, tukirudi upande wa pili kwa mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Reza, alielekea mpaka sehemu ambapo kulikuwa kuna store aliyokuwa anaishi Michael zamani, na baada ya kuweza kufika hapa alifanikiwa kuweza kugutukia mpango aliokuwa nao mtaalamu wetu Michael, lakini pia njia ambazo alikuwa anahitaji kuweza kupita, na hii ni baada ya kuweza kuisoma ramani ambayo ilikuwemo ndani ya hiki chumba. E bwana, tukirudi Marekani, bibie Sarah safari yake ilimpeleka mpaka kwa rafiki yake mmoja, na baada ya kuweza kufika hapa na kumhadithia kila kitu, huyu rafiki yake akajaribu kuweza kumtia moyo, lakini ghafla mtaalamu wetu Jacob aliweza Kupiga simu kwa huyu rafiki yake na kumwambia kwamba anahitaji aweze kuongea na mkewe. E bwana, hapa swali la kuweza kujiuliza, Jacob alijuaje kama mkewe yuko hapa kwa rafiki yake? E bwana, nisijaji sana. Anyway, turudi nchini Yemen. Michael pamoja na timu yake walijaribu kuweza kuingia katika hiki kituo cha treni, lakini mbinu zao zinaweza kugonga mwamba baada ya walinzi wa hapa kuweza kuwagutukia. Lakini kipindi ambacho alikuwa anakimbia, e bwana, yule mtaalamu wetu Reza alifanikiwa kuweza kuwapiga picha na kuituma kwa mkuu wake na kisha kumwambia kwamba asiwe na wasiwasi, kwani ataweza kuwatia nguvuni muda si punde. Turudi kwa upande wa Bibi Sarah, yeye pamoja na rafiki yake walielekea mpaka sehemu ambapo inasemekana ndipo kulikuwa kuna ofisi ya yule IT ambaye mumewe aliweza kumtumia kupata information za wale wauaji. Sarah baada ya kuweza kufika hapa na kumuuliza huyu mtaalamu, Mr. Andrew aliweza kukubali na kumhakikishia kwamba ni kweli mumewe aliweza kufika pale na kumuomba aweze kumsaidia swala la kuweza kuangalia simu ya mkewe. E bwana, lakini akiwa pale mtaalamu wetu Jacob aliweza kumpigia simu mkewe, ambapo hapa Sarah baada ya kuweza kuipokea, huyu mwamba alimwambia kwamba anamhitaji aelekee katika kituo cha polisi, kuna jambo anahitaji aweze kumuonyesha. E bwana, mtaalamu wetu Jacob anaanza kuwa na wasiwasi naye, huenda akawa si mtu mzuri, sababu alikuwa anatambua kila sehemu ambapo bibi Sarah alikuwa anaelekea, lakini pia hata watu ambao alikuwa anaongea nao katika simu yake. Bibi Sarah baada ya kuweza kufika katika kituo cha polisi, kwa mshangao mkubwa, e bwana, anakuta wale wauaji wakiwa tayari walishatiwa nguvuni. E bwana, ni nani aliyewakamata? Hilo swali la kujiuliza. Lakini pia swali la pili ni kivipi basi mtaalamu wetu Jacob alikuwa ni wa kwanza kuweza kuzipata taarifa juu ya ukamatwaji wa hawa watu? Anyway, hayo ni maswali ambayo baadaye tunaweza tukayapatia majibu. Turudi katika nchi ya Yemen. E bwana, Michael pamoja na timu yake kipindi ambacho alikuwa anaondoka hili eneo kwa kutumia gari, e bwana, mbele kidogo aliweza kugongwa na gari la yule mtaalamu wetu Reza. Hapa ikawabidi mtaalamu wetu Michael pamoja na timu yake kuingia katika jengo moja la hospitali ambalo lilikuwa pembeni kidogo, lakini baada ya kuweza kuingia humu ndani, bwana, hawa waungwana nao wakaingia humu ndani na hapa ukaanza mtafutano. Lakini wakiwa mle ndani, bwana, mtaalamu wetu Michael akaanza kumwelezea Lincoln na kumwambia kwamba anajuta kwa kila kitu alichokifanya, sababu kipindi kile baada ya kuweza kufeki kifo chake alikuwa anamfuatilia sana bibi Sarah akihitaji kuweza kujua ni maisha gani ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na mtoto wake. Lakini tukitoka Yemen tunarudi mpaka nchini Marekani. Hapa Jacob akaendelea kumbembeleza bibi Sarah na kumwambia kwamba wauaji hawa baada ya kuweza kukutana nao walihitaji kiasi cha fedha cha dola 50,000 za Kimarekani, na mimi kama mumeo niliweza kutega traka ndani ya hizo fedha, na kwa kuwa wao walikuwa watambui hilo swala, bwana, baada ya kuweza kuchukua zile fedha niliweza kuwapigia simu askari polisi na kuambia location, sehemu ambapo wauaji walipo. E bwana, bibi Sarah baada ya kuweza kusikia hili jambo aliweza kufurahi, lakini mimi binafsi hakika huu uongo siwezi nikaununua. Mbona kama bado naendelea kuwa na mashaka na huyu mtaalamu wetu Jacob. Anyway, tuendelee na filamu yetu. Turudi Yemen. Hapa mtaalamu wetu Lincoln pamoja na Michael, bila kuisahau timu yao, walikuwa na kipengele kikubwa cha kuweza kupambana na hao waungwana ndani ya hili jengo, lakini mtaalamu wetu Ja aliweza kuwasha moto na hii ikasaidia kuweza kuwamaliza baadhi ya hao waungwana. Na baada ya kuweza kutoka nje, Lincoln aliweza kumpigia simu mtaalamu wetu Sinot na kumwelezea kwamba yupo na Michael, hivyo aweze kuwasubiri wao wanakuja muda si punde. Lakini pia Michael naye alifanikiwa kuweza kuongea na mtaalamu wetu Sinot na kuweza kumhakikishia hilo swala. Lakini wakiwa hapa bwana, mtaalamu wetu Kajicho aliyekuwa anatambulika kwa jina la Reza aliweza kufika hapa na kuweza kumjeruhi mtaalamu wetu Sidi, na Sidi ili aweze kuwasaidia mtaalamu wetu Michael pamoja na timu yake waweze kuondoka hii sehemu kufika airport salama, alifanya kazi moja ya kuweza kujifunga pingu yeye pamoja na huyu Kajicho. Hivyo Sidi tukimpoteza bwana, mtaalamu wetu Michael pamoja na timu yake wakaianzisha safari ya kuondoka hili eneo kuelekea airport. Lakini tukifika airport ya bwana, hali ya hewa ilikuwa si shwari, kwani kila sehemu alikuwa ametanda hao waungwana. Jambo hili likamfanya huyu pilot akaiwasha hii ndege na kuanza kuondoka hili eneo taratibu. Lincoln pamoja na timu yake wanafika hii sehemu bwana, wanaiona ndege ikiishia angani, lakini hapa alikuwa anaongea pamoja na mtaalamu wetu Sinot, ambapo hapa Sinot aliweza kumwomba msamaha mtaalamu wetu Lincoln na kumwambia kwamba alikuwa hana jinsi zaidi ya kuweza kuondoka hili eneo, lakini bibie Sheba aliweza kuchukua simu na kumwambia Lincoln ya kwamba aweze kumtafuta mtaalamu wetu Omari, kwani yeye ataweza kuwasaidia kuondoka katika hili eneo. E bwana, akiwa bado anaiangalia ile ndege ikiaga anga la Yemen, wao wakaanza kufukuzwa na hawa waungwana, jambo ambalo likawafanya kuweza kuondoka hii sehemu wakiwa bado hawaelewi hatima yao itakuwa ni nini, ni kipi kitaendelea. E bwana, usikose sehemu itakayofuata, kwani hapa ndo tumefika mwisho wa sehemu ya 4. Lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.